Mzee, nadhani wewe ni mshabiki wa Yanga na kindakindaki, wewe umeanza kuishabikia Yanga muda gani?
Nini? Tena sana. Ndio. Kuzaliwa tu na kufahamu kwamba nimeshakuwa. Kukijua kizuri na kibaya.
Ndiyo.
Mimi kuipenda Yanga sijabadilika.
Aha. Na tumeona mechi ya jana ni mechi ambayo tayari Yanga mmetangaza ubingwa, lakini pia kuna kitu hapa, kuna kiatu hiki, kiatu kati ya Mayele na George Mpole, na mkiangalia nyinyi mmebakiza mechi hizi mechi tatu.
Tayari. Kitowe nikielewa. Na John Paul. Mechi hizi tatu.
Wewe unazungumziaje swala hili?
Wale mbakini no?
Mayele kweli atachukua kiatu au George Mpole anachukua?
Kila nachukua.
Unanithibitishia kabisa?
Tena kuthibitishia.
Kwani hawa nani wa Geita Gold wanaitwa wale ambaye yupo huyu nani yupo Mpole, wale wamebakiza mechi ngapi?
Ndio. Mpole. Wale nne.
Wale nne, nyinyi tatu.
Si tatu.
Okay, lakini kuna advantage kubwa Mayele kuchukua kiatu.
Kilichofanyika pale sio kwamba Yanga zima za mpira wa kusema eti kuitafuta kombe.
Ndio. Ehe.
Kilichofanyika sasa ni kusema kwamba wanasema kwamba hawataki kufungwa ligi hii mpaka iishe. Walivyoanza mpaka kumalizia.
Mpaka wanamaliza.
Kwa nguvu za Mayele ili achukue kiatu cha dhahabu akiweke mguuni.
Ndio. Ndio. Jana Mayele wakati anahojiwa na mtangazaji wa Azam TV alikuwa anaulizwa pale, vipi kuhusu kiatu, unazungumziaje kiatu?
Ndio.
Umemsikia Mayele maneno alikuwa anaongea mwenyewe, kwa sababu hata mwenyewe inaonekana kama ana uaminifu.
Ameongea maneno mazuri ya kibusara. Ana uhakika. Uhakika yule anao wa kusema kwamba nia na madhumuni yake achukue yeye.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na nia na makusudi naye Hamisi Mpole anataka achukue.
Sawa, ni kweli.
Sawa? Sasa pale inatakiwa forward zile zinamsaidiaje yule?
Ndio.
Umeelewa?
Sawa.
Forward zile zinamsaidiaje yule mpaka awe kinara?
Ndio.
Umeelewa hiyo?
Ndio.
Kule forward ya kwa Mpole huko unaye vile vile watakuwa wampe kishawishi yule aongoze. Na huku naye Yanga anafanya kazi ya kumpa yeye kishawishi ili ajengue. Sasa ndo hapo ndo maana wamkwambiaje? Huyo mpinzani mwenzangu yeye ndiye anaye kiatu hiki akipata.
Sawa sawa.
Na mimi vivyo ndiye kiatu hiki nikipata.
Sawa.
Sasa ni bidii zetu ndo nani atachukua.
Ndio, nani atakayechukua? Kwa hiyo kumbe ina maana kwamba hata yeye Mayele uhakika bado kidogo, kama ana wasiwasi anaweza asichukue kiatu. Kwa nini hakujiamini akasema kwamba nachukua mimi?
Wasiwasi za hata Mpole.
Kwa nini hakusema nachukua mimi?
Hawezi kuzungumza hivyo. Hawezi kuzungumza hivyo.
Na yeye ana advantage kubwa kwa sababu anaongoza, amempita kwa goli hili moja.
Ndio kuonga. Ile moja.
Sasa kwa nini asijipe imani na mechi zilizobaki ni tatu, yeye nne?
Sasa yeye mechi inafuatia huyu Mpole tatu tu
Inabidi hii mechi atakayecheza ashinde yeye, afu zibaki tatu sawa kwa sawa.
Sasa wapinzani wenzia hao warefa na point hao. Unaweza kumpa kizuizi.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa sababu mechi alizokuwa nazo yeye hapa wote wa kushuka daraja. Sawa?
Ndio.
Sasa hapa katika kugombania hapa kusema point hizi nizichukue niziweke hapa nisishuke daraja. Ndio fanye kazi. Je, atapata nafasi hiyo yeye?
Asante sana. Asante sana mzee wangu. Jamani, wapenzi watazamaji wa MTUNZI Online TV, na kuomba tu usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare kwa marafiki zako. Huyu mzee tumemsikia ameongea kindakindaki kwamba yeye ni shabiki wa Yanga damu, na ameeleza kwa yale ambayo tumeyasikia. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, kwenu ndo mtaangalia nani anachukua kiatu kati ya Mayele na George Mpole.
Ayo mjeni pole.
Asanteni sana.